Habari za dunia imesomwa na David Nkya. Matangazo haya ya Dira ya Dunia yanapatikana kupitia FM Nairobi na Mombasa ni 93.3, Nakuru na Kisumu ni 88.1. Yako kwenye tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili. Unaweza pia kuyafuatilia kupitia redio ya shirika nchini Uganda, kuna Redio Lira, Redio Paidha na Redio Kitara. Nchini Tanzania ni Loliondo FM, Redio Kwizera na Redio One. Huko DRC ni Redio Muungano wilayani Beni. Mimi ni Martha Saranga na mwenzangu ni Caro Robi akiwa Nairobi. Habari za jioni, Caro.
Salama Martha, wewe mzima?
Mzima, karibu.
Asante msikilizaji, tunaanzia huko Nigeria ambako watu wasiopungua 160 wanahofiwa kuuawa na washambuliaji katika jimbo la Kwara. Maafisa wanasema mashambulizi hayo yalifanyika katika kijiji cha Woro jimboni Kwara, Nigeria, ambako kumekuwa na msururu wa mashambulizi huku ikiripotiwa wanamgambo wanaoshurutisha raia wa eneo hilo kupitisha sheria za Kiislamu. Nasteha Mohamed na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa Saidu Baba Ahmed ambaye ni mwanasheria wa eneo la Kiama ni kwamba walithibitisha kupata mili kati ya 35 hadi 40 katika eneo la tukio. Mashambulizi hayo yamethibitishwa na polisi, lakini hawakutoa idadi ya waathiriwa wa mashambulizi hayo. Wakati huo mamlaka ilidai kwamba mashambulizi hayo yalitekelezwa na magaidi, wengi wa magaidi hao wakisemekana kukimbilia msituni wakiwa na majeraha ya risasi. Washambuliaji hao wanasemekana walivamia kijiji cha Woro majira ya saa 12 jioni siku ya Jumanne na kuteketeza maduka pamoja na ikulu ya mfalme, alisema Ahmed. Kulingana na Ahmed ni kwamba mfalme hajulikani aliko mpaka sasa. Gavana wa jimbo la Kwara Abdulrahman Abdulrazak alilaani shambulio hilo akilitaja kuwa udhihirisho wa uoga wa makundi ya kigaidi kutokana na kampeni zinazoendelea za kukabiliana na ugaidi katika baadhi ya maeneo ya jimbo hilo. Jeshi la Nigeria limeimarisha operesheni dhidi ya wanajihadi na makundi yenye silaha yanayojulikana nchini humo kama majambazi, huku jeshi likitoa madai ya mara kwa mara ya kuua idadi kubwa ya wapiganaji. Ukosefu wa usalama katika nchi hiyo ya Nigeria ambaye ni maarufu barani Afrika imekuwa chini ya darubini ya Marekani katika miezi kadhaa tangu rais wa Marekani Donald Trump kudai kuwa kuna mauaji ya halaiki kwa Wanigeria wa dini ya Kikristo. Madai hayo yamepuuzwa na serikali ya Nigeria na vilevile wataalam wanaojitegemea ambao wanasema kwamba ukosefu wa usalama nchini humo inawakumba Wakristo na Waislamu bila kubaguliwa. Wakati huo huo, kiongozi mmoja wa ngazi ya juu wa Marekani alisema kwamba hapo siku ya Jumanne Marekani imetuma kikosi kidogo cha wanajeshi nchini Nigeria, ambapo utawala wa Rais Trump imekuwa ikishinikiza na kusaidia serikali hiyo ya Nigeria kupambana na magaidi hao. Akizungumza baada ya Marekani kufanya mashambulizi yakilenga wanamgambo nchini Nigeria mwezi Disemba mwaka jana, Jenerali Dagvin Anderson ambaye ni kiongozi wa US Africa AFRICOM alisema nchi hizo mbili zilikubaliana kuboresha ushirikiano wao. AFRICOM imeambia shirika la AFP mwezi jana kwamba majeshi ya Marekani yataongeza vifaa vya kijeshi na kushirikiana katika masuala ya ujasusi kama njia moja ya kukabiliana na wanajihadi wa kundi la Islamic State. Mashambulizi ya Marekani mwezi Disemba mwaka jana yalilenga maeneo ya IS katika jimbo la Sokoto kaskazini magharibi mwa Nigeria. AFRICOM ilisema kuwa msaada wa kijeshi wa Marekani utazingatia eneo hilo na kaskazini mashariki ambalo limekumbwa na takriban miongo miwili ya machafuko yanayohusishwa na kundi la Kiislamu la Boko Haram pamoja na tawi lake Islamic State West Africa Province. Nasteha Mohamed, Dira Dunia, BBC.
Na msikilizaji, taarifa hiyo ya Nasteha Mohamed kuhusu mauaji hayo yaliyofanyika Nigeria, taarifa ambayo aliandaa hapo awali wakati takwimu za wale waliokuwa wameuawa walikuwa chini ya watu 50, na sasa idadi hiyo imeongezeka na inahofiwa kwamba zaidi ya watu 160 wameuawa kwenye kijiji hicho huko Kwara katika jimbo hilo la Kwara huko katikati mwa Nigeria.
Nam, tukisonga mbele ni kwamba jeshi la Marekani limesema limeshambulia ndege isiyo na rubani ya Iran wakati ilipokuwa ikikaribia meli yake kubwa inayobeba ndege na vifaa vya kivita katika bahari ya Arabia, kitendo ambacho imekiita cha kichokozi. Jeshi la Marekani limesema tukio hilo limetokea wakati meli hiyo inayojulikana kama Abraham Lincoln ilipokuwa ikikatisha baharini umbali wa kilomita 800 kutoka pwani ya Iran. Taarifa zaidi na David Nkya.
Two things. Number one, no nuclear. And number two, stop killing protesters.
Ni sauti ya rais wa Marekani Donald Trump akisisitiza juu ya kile anachotaka Iran kufanya kabla ya mambo kuharibika.
Ndege ya Iran isiyo na rubani ilidunguliwa ilipokuwa ikikaribia eneo ambalo kulikuwa na ndege ya Marekani siku ya Jumanne. Msemaji wa kamandi kuu ya Marekani Tim Hawkins amesema kwamba ndege ya kivita aina ya F-35C iliyopaa kutoka kwenye meli ya kivita ya Abraham Lincoln iliangusha ndege hiyo kwa kujilinda na si vinginevyo. Fawaz Gerges ni raia wa Marekani mwenye asili ya Lebanon ambaye vilevile ni mkurugenzi wa zamani wa shule ya London ya uchumi ya sayansi ya siasa. Anasema ni suala la Iran kukubali ama kukataa matakwa ya Marekani.
What President Trump
Kile Rais Trump anachotaka kutoka kwa Iran ni kujisalimisha, kujisalimisha kabisa, na kwamba ikiwa Iran itakubali kufanya hivyo, ifunge mpango wake wa nyuklia. Ikiwa Iran itakubali kuondoa makombora yake ya balistiki, ikiwa Iran itakubali kukomesha uungaji mkono wake kwa washirika wa eneo hilo, na maana yake sasa ni mwisho wa utawala.
For regional allies. It means the end of the regime.
Meli hiyo ya Marekani ilikuwa takriban maili 500 kutoka pwani ya Iran wakati ndege hiyo isiyo na rubani iliporuka kwa dhamira ambayo inadhaniwa kwamba ni kuishambulia. Hakuna vifaa vya Marekani vilivyoharibiwa au kuwepo kwa majeruhi. Hatua hii inakuja wakati ambapo Marekani imeendelea kuimarisha uwepo wake wa kijeshi katika kanda hiyo na mvutano mkubwa kati ya Washington na Tehran. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuchukua hatua kali za kijeshi dhidi ya Iran ikiwa haitafanyia kazi makubaliano ya kuzuia mpango wake wa nyuklia. Hapo awali Marekani iliibua matarajio ya kuingilia kati wakati wa ukandamizaji mbaya wa Tehran dhidi ya maandamano ya kuipinga serikali. Akizungumza baada ya kudunguliwa kwa ndege hiyo isiyo na rubani ya Iran, mkuu wa kitengo cha habari cha ikulu ya White House Karoline Leavitt ameambia Fox News kwamba mazungumzo kati ya Marekani na Iran bado yamepangwa kufanyika baadaye wiki hii. Hapo awali kiongozi mkuu wa Iran Ayatullah Ali Khamenei alionya kwamba shambulio lolote dhidi ya nchi hiyo litazusha vita vya kikanda. Kufikia sasa Teheran haijazungumza lolote kuhusu tukio hilo la kushambuliwa kwa ndege yake isiyo na rubani. Katika tukio tofauti, siku ya Jumanne, jeshi la Marekani lilisema vikosi vya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, yani IRGC, limeleta vurugu kwenye meli ya wafanyabiashara iliyokuwa na bendera ya Marekani na wafanyakazi wa Marekani katika njia ya Hormuz yenye shughuli nyingi zaidi za usafirishaji wa mafuta duniani. Mapema siku ya Jumanne, rais wa Iran Masoud Pezeshkian alisema nchi yake ipo tayari kufanya mazungumzo na Marekani ili mradi tu kuna mazingira yanayofaa kwa pande zote. Kabla ya mazungumzo yaliyopangwa, Washington imeikumbusha mara kwa mara Teheran kuhusu mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran mwaka jana ambayo Trump alisema yaliharibu vibaya vituo vya kurutubisha nyuklia vya nchi hiyo na kuonya kwamba mashambulizi ya sasa yatakuwa makali zaidi na yenye athari kubwa. Hata hivyo, Iran imesisitiza kwamba mpango wake wa nyuklia ni wa amani na inakanusha kuwa inatafuta kutengeneza silaha za nyuklia. Wiki iliyopita Trump aliwaambia waandishi wa habari kwamba maafisa wa Iran wanataka kufanya makubaliano na kwamba lazima wajiondoe katika mpango wa nyuklia sambamba na kukomesha kuua waandamanaji. Shirika la habari la wanaharakati wa haki za binadamu lenye makao yake makuu nchini Marekani, HRANA, limesema kwamba limethibitisha kuuawa kwa waandamanaji 6424, watoto 152, kukiwa pia na watu 214 wanaohusishwa na serikali waliouawa na watu wengine 58 waliokuwa wakishuhudia. Pia inachunguza ripoti za vifo vya watu wengine 11,280. Kwa upande wake, shirika la haki za kibinadamu la Iran lenye makao yake nchini Norway limesema kwamba idadi ya mwisho inaweza kuzidi 25,000. Kwa upande wake, mamlaka ya Iran imekiri kwamba takriban watu 3117 waliuawa na kuongeza kwamba wengi walikuwa wanachama wa vikosi vya usalama au watu waliosimama karibu na waliouawa na wapiganaji. Machafuko hayo yalichochewa na hasira juu ya kuporomoka kwa sarafu ya Iran na kupanda kwa gharama ya maisha, lakini yaliibuka haraka na kuwa matakwa ya mabadiliko ya kisiasa. Khamenei aliyetaja machafuko hayo kama uchochezi ulioratibiwa na Marekani na Israel. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Habari kuu jioni hii, takriban watu 160 wanahofiwa kuuawa na washambuliaji katika jimbo la Kwara nchini Nigeria. Urusi na Ukraine zaanza duru ya pili ya mazungumzo ya kumaliza vita vya Ukraine. Na Libya imesema imeanzisha uchunguzi kufuatia mauaji ya Saif al-Islam Gaddafi, mwana wa kiume aliyekuwa kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi. Hii ni BBC.
Shukran msikilizaji kwa kuendelea kuwa nasi kwenye matangazo ya Dira ya Dunia leo jioni. Mamlaka nchini Libya zinasema imeanzisha uchunguzi kufuatia mauaji ya Saif al-Islam Gaddafi, mtoto wa kiongozi wa zamani wa Libya Muammar al Gaddafi. Aliuawa nyumbani kwake katika mji wa magharibi wa Zintan. Kifo cha Saif al-Islam aliyekuwa na umri wa miaka 53 ambaye alionekana kuwa mrithi wa babake kilithibitishwa na mkuu wa idara ya kisiasa jana Jumanne, kwa mujibu wa shirika la habari la Libya. Elizabeth Kazibure na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la habari la Libya, kifo cha Saif al-Islam Gaddafi aliyekuwa na umri wa miaka 53, ambaye kwa muda mrefu alionekana kama mrithi wa wazi wa kisiasa wa baba yake, kifo chake kimethibitishwa na kiongozi wa timu yake ya kisiasa. Wanasiasa na wafuasi wake pamoja na vyombo vya habari vya ndani nchini Libya wanasema shambulio hilo lilitokea usiku wa jana Jumanne baada ya watu wanne wenye silaha wasiojulikana kuingia katika makazi yake na kumpiga risasi. Inaarifiwa kuwa kamera za ulinzi zilizimwa kabla ya shambulio hilo kutekelezwa. Mauaji hayo yanaashiria mwisho wa kushtua wa safari ya kisiasa iliyojaa misukosuko ya mtu aliyekuwa kwa muda mrefu akihusishwa kwa karibu na historia ya misukosuko ya kisiasa nchini Libya.
Libya was very safe country.
Libya ilikuwa nchi salama sana. Tulikuwa tukitekeleza miradi yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 2 za Marekani, ikijumuisha ujenzi wa zaidi ya nyumba nusu milioni. Kila kitu kilikuwa kikiendelea vizuri. Ghafla makundi ya kigaidi na wanamgambo wenye silaha yaliibuka, yakasababisha uharibifu, mauaji na machafuko. Hali hii ilisababisha kila mtu kupigania mustakabali wake binafsi. Lakini unawezaje kukomesha hali kama hiyo? Kwa kusitisha mapigano. Usitishaji mapigano na nani? Tulizungumza pia na watu kutoka Ulaya pamoja na Marekani. Hata wao walikiri kuwa ni vigumu sana kuelewa hali ilivyo. Ni nani haswa alihusika? Ni nani kiongozi? Wao ni kina nani? Hakuna anayejua kwa hakika.
Nobody knows anything.
Wakili wa Saif al-Islam Gaddafi ameliambia shirika la habari la AFP kwamba kikosi cha mauaji chenye watu wanne kilitekeleza shambulio la kumuua nyumbani kwake katika mji wa Zintan, ingawa haikufahamika ni kina nani walio nyuma ya tukio hilo. Hata hivyo, katika simulizi tofauti, dada wa marehemu ameiambia televisheni ya Libya kwamba mdogo wake alifariki dunia karibu na mpaka wa nchi hiyo na Algeria. Saif al-Islam Gaddafi kwa muda mrefu alionekana kuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa na wa kuogofya zaidi nchini humo baada ya baba yake aliyetawala Libya kuanzia mwaka 1969 hadi alipoondolewa madarakani na kuuawa wakati wa mapinduzi ya mwaka 2011. Alizaliwa mnamo mwaka 1972 na alichukua jukumu muhimu katika kuimarisha uhusiano wa Libya na nchi za Magharibi kuanzia mwaka 2000 hadi kuanguka kwa utawala wa marehemu Gaddafi. Baada ya kuondolewa madarakani kwa baba yake, Saif al-Islam Gaddafi aliyekuwa akituhumiwa kuwa na jukumu kubwa katika ukandamizaji mkali wa maandamano ya kuipinga serikali alifungwa na wanamgambo hasimu katika mji wa Zintan kwa takriban miaka 6.
We have to have a more efficient and transparent democratic system in Libya.
Tunahitaji kuwa na mfumo wa kidemokrasia ulio bora zaidi wenye ufanisi na uwazi nchini Libya. Nimesema jambo hili mara nyingi. Kwa hakika, katika hali halisi tuna mazingira tofauti kabisa kuhusu haki za binadamu, uhuru na masuala mengine yote. Ninajivunia sana hilo. Tumefanya mabadiliko na mageuzi mengi makubwa, na kwa kweli ni bora kuliko ya nchi yoyote ya Kiarabu katika eneo hili.
In the region, by the way.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ilitaka kumfikisha mahakamani kwa tuhuma za uhalifu dhidi ya binadamu kufuatia madai ya kuhusika kwake katika kukandamiza maandamano ya upinzani mnamo mwaka 2011. Mwaka 2015 Saif al-Islam Gaddafi alihukumiwa adhabu ya kifo bila kuwepo mahakamani kwa nafasi yake katika operesheni ya ukandamizaji kupitia mahakama ya Tripoli magharibi mwa nchi, eneo linalodhibitiwa na serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, aliachiliwa na wanamgambo walioko Tobruk mashariki mwa nchi hiyo miaka miwili baadaye chini ya sheria ya msamaha. Katika kipindi cha uongozi wa baba yake, Saif al-Islam alikuwa na ushawishi mkubwa katika uundaji wa sera na aliongoza mazungumzo muhimu ya ngazi ya juu licha ya kutokuwa na wadhifa rasmi serikalini. Miongoni mwa mazungumzo hayo ni yale yaliyosababisha baba yake kuachana na mpango wa silaha za nyuklia. Makubaliano hayo yalisababisha kuondolewa kwa vikwazo vya kimataifa dhidi ya nchi hiyo iliyopo Afrika Kaskazini, na baadhi ya wadau walimchukulia Gaddafi kama mwanamageuzi na sura inayokubalika ya Libya iliyokuwa ikibadilika. Saif al-Islam Gaddafi alikuwa akikanusha mara kwa mara nia ya kurithi madaraka kutoka kwa baba yake, akisisitiza kuwa mamlaka si shamba la kurithiwa. Hata hivyo, mnamo mwaka 2021 Saif al-Islam Gaddafi alitangaza nia ya kugombea urais katika uchaguzi ambao baadaye ulihairishwa kwa muda usiojulikana.